Wachimbaji wadogo 19 wamepoteza maisha usiku wa kuamkia leo katika machimbo ya Kaole wilayani Kahama mkoani Shinyanga baada ya kufukiwa na kifusi wakati wakiendelea na shughuli za uchimbaji katika machimbo hayo. Tumefanya mahojiano na kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Justus Kamugisha, na ametuthibitishia kutokea kwa tukio hilo.
Ni kwamba kuamkia leo, yaani majira ya saa 7 mpaka saa 8 katika machimbo ya dhahabu ya wachimbaji wadogo wa machimbo ya kijiji kilichopo kata ya Runguya, tarafa ya Msalala, wilayani Kahama katika mkoa wa Shinyanga, waliingia kwenye mashimo ambayo wanachimba dhahabu, na kwa siku za karibuni mashimo hayo kwa wachimbi dhahabu, kwa maana kwamba mali ilikuwa ipatikani. Lakini kuanzia majuzi kuna watu walikuwa wanachimba chimba pale, wakawa wamepata mchanga ambao ulionekana kuwa na madini ya dhahabu. Sasa kwa kupigia na simu wakaja watu wengi sana maeneo hayo na kuanza kuchimba, lakini walitahadharishwa na pamoja na jeshi la polisi, wakawatahadharisha kuacha kuchimba eneo, kwa maana kwamba eneo hilo sio zuri sana, kwa maana kwamba mwamba sio imara. Lakini walikaidi hayo maelekezo hayo, na usiku wa kuamkia leo wakawa wameingia wachimbaji wengi sana, wakaingia kwenye mashimo hayo. Sasa kutokana na hali kwamba mwamba sio imara, majira hayo ya saa 7:30 kuelekea saa 8 matatu yamebomoka, na mpaka sasa ni miili ya watu 19 ambao wamepatikana, ambao walifukiwa na udongo wa mashimo hayo. Bado jitihada zinaendelea na watu wengine ambao inasemekana wako katika wanafanya yanachimbuliwa kwenye kuona kama kuna miili ya wachimbaji katika mashimo hayo. Hali ya uokoaji naweza kusema kwamba si haijawa nzuri sana, labda ni baada ya muda mchache ujao na tathmini kufanyika itaweza kuonekana ni kwamba utafutwe wataalamu gani zaidi wa kuweza kusaidia katika utafutaji wa miili ya marehemu kama